Pasta.
Nilikuwa naongea naye kuhusu ile njozi.
Njoo zipi? Saa hizi?
Kuna ndoto nimeota.
Mtoto gani?
Eti kuna mahali hivi tulikuwepo mimi na wewe, alafu tuko na mtoto wetu. Eti unaendesha kile kigari, alafu ndani ya kile kigari kuna mtoto wetu mle. Sasa wewe unasukuma kile kigari. Sasa ndo nikaona nipigie simu Pascal nimalizie hiyo ndoto.
Ni ndoto nzuri lakini
Ni kweli.
pengine aweza likatokea hilo. Sasa pumzika basi, umenishtua.
Sorry.
Ndugu yangu, tatizo lako unaisahau sana mwanangu. Kweli nakwambia, haiwezekani ikawa hizo dili za pembeni unazipiga peke yako. Unashindwa vipi kunitumbukiza?
Unajua kwa nini nashindwa kuja kukupa hizi deal? Ni kwamba pale wewe uko na watu wengi, alafu isitoshe kwamba mimi nilijua kabisa kwamba hizi deal wewe huziwezi mtu wangu.
Lakini mwanangu, unajua kabisa kwamba huu mshahara wetu hautoshi wala nini mwanangu. Wewe ukiachana na ofisini unapiga huku pembeni. Sasa mwenzangu wewe umeshaingia huko, ina maana mimi tunanilengesha tu unanioshea njia.
Kwa hiyo unataka hizo deal ndio maana yake. Basi usikonde mshikaji wangu, utapata.
Sasa unafikiri nani ataki pesa kwa sababu? Unafikiri mshahara wetu unatosha basi?
Sasa hivi.
Salama.
Frankie. Vipi? Mbona usomi?
Bwana.
Eh.
Chombo gani tena?
Frankie. Huyu ni mke wangu, eh? Chombo changu mwenyewe.
Ndugu yangu kweli waifu anashindwa kumtambua.
Ngoja ngoja basi umekuja basi utamfahamu. Bosi una akili timamu?
Ah, sawa. Ita basi tusalimiane.
Utamfahamu. Baby. Honey. Please.
Karibu.
Honey, sorry. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Frank. Nafikiri nilishakuambia kwamba na rafiki yangu ambaye siku moja nilikuwa naye nikalumbana nikachelewa kurudi.
Ya, nakumbuka.
Frankie, my wife.
Okay, Frank eh?
Naitwa Frank, yes.
Okay, karibu sana nyumbani. Jisikie uko huru.
Nashukuru sana shemeji.
Okay. Alafu Frank, kuna siku moja mume wangu amerudi amelewa sana. Kaniambia ulikuwa naye. Na pia isitoshe, amekuja amechafuka sana. Please, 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 please. Nakuomba. Siku nyingine isije kajitokeza hali kama hiyo.
Ah, si unajua.
Okay. Mimi nipo ndani.
Sawa.
Okay, baby. Frankie. Mambo yako hujaacha tu.
Sasa mwanangu, hebu turudi kwenye yetu.
Eh.
Kiukweli inabidi mimi bwana unisukume humo.
Hilo sio shaka kwa sababu kila kitu kitakwenda sawa. Kwa sababu jembe lako lipo katika kitengo.
Hii mishahara yetu bwana, mara itoke leo, mara ucheleweshwe, tunafeli.
Hilo usipime.
Mpaka uniweke nusu saa ndio ufurahi.
Jamani, hata hivyo nishamaliza.
Umependeza bwana, mtende. Utakuja kukosa vitu vya maana bure kwa kushinda kwenye kioo.
I'm sorry baby.
Ah, twende.
Mimi nafikiri Frank leo ni siku nzuri sana. Na nisingependa kuongea sana kwa sababu wewe mke wangu namtambua. Eh? Na wewe pia umekuja na mtu unajua. Eh? Mama hapo. Sasa ni wakati wako sasa, eh? Wa kunitambulisha hapo. Nisingependa kusemea moyo. Eh.
Huyu ndio mke wangu.
Okay.
Ua la moyo wangu anaitwa Bibi Veronica.
Okay.
Veronica huyu ni rafiki yangu kipenzi anaitwa Joseph. Na yule ni mkewe pale.
Okay. Vero. Naitwa Joseph. Karibu sana.
Asante vile kama ulivyoniambia.
Okay. Una chombo cha maana. Okay. Ni siku nzuri, ni siku ya utambulisho na mimi nimefurahi sana kwa sababu kipenzi changu mimi muda wote napenda kwa sababu kinang'aa. Hata kama kuna kiza kinang'aa tu. Nakapenda aka katoto. Hata kwenye taa kanang'aa, hata kama kwenye giza vile vile kanang'aa. Au sio mama watoto? Okay. Tuendelee basi, nafikiri wakati wa gambe au? Lakini mzee na Red Bull leo umenitupa kidogo. Umenipiga pembeni. Frankie. Aseka mimi nampenda sana mpenzi wangu na kila siku napenda niwe naye. Okay. Sorry. I'm going to toilet. Please. Okay? 1 minute. Hivi leo kumbe wewe na Frank ni mtu wa mke wake? Kweli kabisa.
Kuna vitu nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe pembeni. Naomba namba yako ya simu kama utojali. Najua siku ile nilipokuja home nimekuona. Nijisikia like kuna vitu vingi sana nataka kuongea nawe.
Okay, sikiliza. Lakini haijalishi chochote. Kwa sababu gani unajua? Kwamba mimi sina namba yako. So tutawasiliana kwenye simu. Na ila tusionyeshe ishara yote.
Kama hivyo barida.
Frankie. Nakapenda aka. Mimi nafikiri tumeenjoy sana kwa kutosha. Mbona namwacha wewe mzee wangu.
Hodi. Hodi.
Shem, oh, karibu.
Ah, asante, nimegonga sana. Naona kimya.
Nilikuwa nimelala.
Pole sana kwa uchovu.
Asante. Karibu.
Tumependeza.
Asante. Karibu.
Baby. Sweetie. Baby. Jacket. Jacket.
Sasa mwende, nenda.
Jacket.
Nenda.
Njoo kaa nyuma ya mlango.
Jacket. Jacket.
Baby.
Okay. Okay.
Mbona saizi
Nimesahau diary yangu please. Sijui hata nikukumbuke nimeweka wapi. Okay. Jacket.
Yeah.
Good. Asante.
Okay, kazi njema.
Na haraka sana, okay?
Okay, bye.
Bye.
Okay.
Okay.
Ameondoka. Ameshaondoka kuna
Umefunga mlango.
Wenye ofisi yao hao. Wenyewe.
Habari?
Ah, safi, mambo vipi?
Safi, karibu.
Ah, shwari.
Za siku.
Naona wenye ofisi mmetulia wenyewe.
Kama kawaida tunawajibika.
Safi sana. Yaani huo ni kwamba unaonesha kwamba jinsi gani kwamba kazi yako unavyoijali.
Kweli kabisa.
Maana umependeza na kompyuta yako.
Yaani uache utani kila ukija.
Ah, bwana, nitaacha utani vipi kati unajua issue zetu tunazofanya bwana? Eh?
Kweli, karibu basi.
Okay, sasa leo sitaweza kukaa sana muda mrefu kwa sababu kuna sehemu nakwenda na wahi kidogo. Ila kuna mambo kidogo ambayo nataka niongee na mheshimiwa. Vipi mheshimiwa, nimemkuta?
Bosi yupo, lakini leo yani maagizo aliyonipa ni kwamba hataki kumwona mtu yoyote humu ndani.
Ah, Flora, au wewe hutaki mimi niwepo bwana? Mniambie bwana, labda mimi hutaki mimi niwepo bwana.
Tangu lini?
Wewe niache niingie tu.
Mbona siku zote unaingia jamani humu eh?
Flora.
Yaani mimi mwenyewe sielewi, lakini ameniambia hataki kumwona mtu yoyote. Na ajije mtu yoyote hapo, wengi waliokuja nimewarudisha.
Okay. Sikiliza. Mwambie Jose amekuja bwana. Eh? Hata mimi mwambie bwana, naye mnenda mwambie Jose niko nje bwana.
Yaani unaniingiza kwenye matatizo ujue.
Please, na shida naye muhimu sana. Jitahidi mama. Jitahidi mama bwana.
Ngoja nimwambie, lakini kwa sababu ni wewe.
Okay, usijali. Ndio mimi nakupenda hivyo tu.
Haya.
Ah, Flora. Ah.
Bosi. Bosi. Una nini? Nikuache? Kwani una matatizo gani?
Mambo tu ya maisha.
Lakini bosi, mbona kila mtu ana matatizo katika maisha yake? Haya ni mambo ya kawaida.
Haya ni matatizo yangu ya kifamilia.
Matatizo ya kifamilia. Hebu niambie bosi, naweza nikakusaidia.
Anyways, yaani hivi.
Pero leo mimi nitachelewa kurudi.
Ah, bwana.
Yeah, bado na kikao alafu
Nikuwekea chakula cha usiku.
Wala usihangaike kuniwekea chakula, pumzika tu.
Haya basi sawa.
Okay, bye. I love you.
Love you too.
Sasa kazi kwako. Simu yako kwanza.
Hello. Ya, mume wangu. Nipo kumba mdogo. Ya, nitachelewa kurudi. Nimekuta hali yake si nzuri. Okay, kazi njema. Love you.
Sasa nafikiri tujiandae twende tukapata lunch kidogo hapo restaurant, si ndio?
Nini tena leo?
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ ige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire o ũrĩa